Na baadhi ya watu wanajua kiama hakuna, na mtu umwambia mwenzie, yani ukifa ndo kiama chako. Kiama kipo, na ndo maana kimeitwa kwa majina mengi: idha waqa'atil waqia, qiyama; idha shamsu kuwirat, qiyama; idha samau infatarat, qiyama. Man yuridu an yara yawma alqiyamati bira'ya al'ain falyaqra suratu takwir wa suratu infitar wa surati, asome sura hizo tatu hizo. Anayetaka kukiona hichi kiama kiko usoni mwake, akisoma sura hizi atakiona kiama. Alqari'a, kiama hicho. Sura zotaja ndani yake kiama ni nyingi. Kipo kiama, Waislamu. Siku ya judgment day ipo. Mwenyezi Mungu kila mtu amempa hasira yake. Automatically nami nina hasira, na wewe unanisikiliza nina hasira, babako ana hasira, lakini bosi wako ana hasira, mke wako ana hasira, mdudu kama nyoka ana hasira, na Mwenyezi Mungu naye anayo hasira. Iko siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kukasirika. Siku hiyo hajawahi kukasirika kama siku hiyo, na baada ya siku hiyo hatokasirika tena. Ni siku nzito, ni siku ya nadama, ni siku ya majuto, ni siku ina haul, ina vituko. Ya Aba Dharr, jaddidi safinataka fa inna albahra amiq wa khaffif alhamlaqa fa inna alaqabata ka'ud akhlis alamal fa inna naqidha basir la yakhfa alayhi shay. Ewe Aba Dharr, lifanyie tajididi, litengeneze upya, liripee upya boti lako, jahazi lako unalosafiria nalo, kwa sababu bahari yenyewe ndio hivyo. Hata ule mzigo unaubeba ndani yake ufanye uwe mwepesi, kizingiti hutochupa, mawimbi utazama. Na kazi unaoitenda ifanye iwe nzuri, kwa sababu mkaguzi wa kazi yako ni muoni wa nje na ndani. Hakuna kitu kinaweza kikamghibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimedhibitiwa kwa maandishi. Kiyama kipo.